Unampenda Sandra?
Love me again, niende tena moyoni kwako nipate tena. Nimechoka kulia peke yangu.
Mwisho wa siku Semeni anafariki dunia na wengi walitarajia kwamba angeendelea, japo kuna maovu ambayo amefanya, lakini watu wengi wameweza kuumia kwa kile ambacho kimetokea. So ni so pain moment, ni msiba ambao umewagusa wengi sana, japo ni msiba ambao pia umewaumiza wengi sana. Lakini kwa upande wa Suzy wala hata ajali. Vipi kwa upande wako? John ameweza kuumia licha ya kile ambacho kimetokea, kwamba familia, baba yake wote, Naomi wameweza kuumia sana kwa kile ambacho kimeweza kutokea mara baada ya kuweza kufariki kwa mama yake na John. Ingekuwa wewe ni John, ungehuzunika kama alivyohuzunika licha ya matukio yote aliyofanya? Ndio ikumbukwe kwamba tenda wema nenda zako, usingoje malipo kabisa. So hii series leo bana, episode hii naenda kuielezea nikiwa na sad moment kwa kuwa tayari tumempoteza Semeni na hii tamthilia ilikuwa inamhitaji pia Semeni ili mradi mambo yaweze kuwa ya moto zaidi. Sasa unaona wale wote ambao wanahusika kwenye kutoa siri ya Love Me Again ambayo inamuhusu Suzy wanaendelea kupotea. Sasa swali la kujiuliza ni kwamba hii series itaishaje ishaje? Kwa maana tunakoelekea huku sasa hata Naomi naye atapotea. Kwa maana sasa hivi waliobaki wanafahamu siri ya Suzy hadi sasa ni Naomi, anajua Sandra kiasi chake, lakini John pamoja na Tanu hawafahamu kabisa. Hivyo akifahamu itakuwaje? Hebu niandike kupitia comment section hapo. Karibu sana, hii ni Bongo Recap. Kama ni mara yako kwanza kutazama chaneli yetu, basi tumia sekunde chache tu kwa ajili ya kubonyeza neno subscribe ili mradi mambo yaweze kwenda poa zaidi na uweze kupata uchambuzi analysis wa tamthilia hii ya Love Me Again, ikiwa ni mwendelezo wa kile ambacho tunakisikiliza na kile ambacho tunakifuatilia kwa kina zaidi. So endelea kufuatilia, endelea kubaki nasi. Hii ni Bongo Recap. Kila kitu ambacho kimetokea inabidi tushukuru tu, japo wapo sana ambao wameumizwa na kifo cha Semeni. So wewe kama miongoni mwa wale watu ambao wameumizwa na hichi kifo, basi tuende kwenye comment section hapo uniambie kwamba umeumizwa kwa asilimia ngapi na kwa nini umeamua kuumia baada ya Semeni kufariki. Tunafahamu kwamba Semeni amefanya maovu mengi sana, ameweza kumkosea sana Mr. Tano, amemkosea John sana, hadi akazaa na mtu mwingine, lakini bado anaendelea kuwa mama. So kitu gani ambacho kitakufanya wewe hadi umeona kwamba Semeni ni wa muhimu na asingefariki kwa sasa? Kwa upande wa King pamoja na Winnie mambo yamekuwa ni mubashara, lakini sasa kitu ambacho kimekuja kuharibu tena na naona kinaenda kupoteza kabisa ule mtazamo ambao upo ni kwamba King bado anawasiliana na Sandra, na kitu ambacho kinamuumiza zaidi Winnie ni baada ya pale Sandra kuweza kuongea na King. Yani King kila siku lazima amtafute Sandra, kitu ambacho kinamfanya aonekane kuwa na wivu zaidi, kwa kuwa Suzy pamoja na King walishawahi kudeti, lakini sasa hivi King pamoja na Sandra walishawahi kudeti, lakini hao wote wamepita na sasa yupo Winnie. Lakini Winnie anapewa asilimia chache sana. Imekuwa kama vile King anamtumia Winnie bila kuwa na advantage yoyote ile. Mara ya kwanza kabisa King aliichapa bila kutoa chochote kile, na baada ya kuichapa alianza kumlalamikia sana kwamba kwa nini umefanya hivi, wewe ni malaya hivi na hivi. Lakini season ya pili ilichokuja kufuatia ni kwamba King alimuhitaji mwenye Winnie, na hii ilikuja baada ya kauli ya babake na Sandra kumwambia kwamba hatakiwi tena kufanya uhusiano wa kimapenzi kati yake pamoja na bidada Sandra. So moja kwa moja King akaona okay, isiyo mbaya sana, acha mimi nijipatie kile ambacho nahitaji kupata. Lakini kwa upande wa Winnie anaonekana kupata wivu sana, kama ikiendelea hivi hivi itakuwaje kwenye mpango yake, maisha yake na mikakati ambayo ameweza kuifanya itaweza kuharibika moja kwa moja. Endelea kufuatilia hii ni Bongo Recap. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama, basi tumia sekunde chache tu kwa ajili ya kubonyeza neno subscribe. Asante. So tunakuja moja kwa moja kwa Mr. Tano. Mr. Tano ameamua kuvunja ukauli na kuweza kuweka wazi kuwa Sandra pamoja na John wanaenda kufunga ndoa rasmi. Hakuna tena mkanganyiko, hakuna tena utata ambao utaweza kutokea, kwa kuwa Mr. Tano ameweza kujifunza mambo mengi sana baada ya kufariki kwa Mke wake wa zamani ambaye alikuwa ni Semeni, na kile kitu ambacho kinaendelea kwa sasa kitabaki kwenye historia na kwenye rekodi, kwa kuwa tayari Semeni ni miongoni mwa watu bora zaidi. Semeni alibadilika, na ndio maana Mr. Tano anajutia sana kwa nini ameweza kuachana na Semeni na kwa nini alishindwa kumsamehe. Huenda yeye Mr. Tano amepelekea pia kuchangia kwa Semeni kuweza kunywa sumu, lakini chanzo hadi sasa hivi hakijajulikana. Ule ujumbe ulioandikwa na Semeni ulikuwa unamaanisha nini? Ulikuwa unaandikwa kwa ajili ya kutoa taarifa kwamba yeye atajiua kutokana na kitu fulani, ama ule ujumbe ulikuwa unaandikwa kutokana na ishu zingine kabisa? Hadi sasa hivi swali la kujiuliza ni kwamba imekuwaje kuwaje, ametumia vitu gani hadi akafa? Tunabidi tufahamu kwamba kwa kina ametumia nini mpaka akaweza kufariki dunia, kwa kuwa sio kitu cha kawaida kwa hiki ambacho kimeweza kutokea. Lakini tuliona kwamba kulikuwa na karatasi ambayo Masairo pamoja na mke wake waliweza kuisoma, lakini bado hatujafahamu hasa changamoto kubwa ilikuwa ni nini. Lakini inaonekana Mr. Tano anajutia na pia kumruhusu John aweze kuoana na Sandra. Utahisi hii sherehe ifanyike lini? Kama unahitaji ifanyike kwenye episode inayofuata, basi tuende kwenye comment section hapo, andika tu bana, mimi nataka ndoa ya Suzy pamoja na John imeshavunjika rasmi, sasa ni ndoa ya Sandra pamoja na John. Twende kwenye comment section hapo. Hii ni Bongo Recap. Kile kitu ambacho kinaendelea, Sandra kumbe anamficha John kwa kile ambacho kinaendelea, kwa sababu Sandra sasa hivi ana matatizo ya moyo na moyo wake unaonekana umetanuka sana tena sana tena sana. Sasa itakuwa ni hatari zaidi kama ikiendelea maisha yake yalivyo sasa. Wapo wengi ambao wanaendelea kufuatilia hiki kitu, na pia Sandra hataki kabisa kumweleza John kile ambacho kinaendelea, na mara kadhaa ameshajaribu kumwambia kama ikitokea anaumwa ugonjwa ambao anaenda kufariki atajisikiaje, lakini John hataki kabisa kusikia kuhusiana na hizo story, na ndio maana yeye huwa ana focus kwenye engo moja tu ya kutekeleza kila kitu kikae sawa, ili mradi mambo yaweze kwenda poa. Sasa kwa huu ugonjwa ambao anaumwa, mishipa yake imetanuka, moyo wake hivyo inaonekana ni hatari sana, na muda wowote wanakuambia wazungu anytime inakuja kutokea jambo la kutokea ambalo litakuwa ni hatari kwenye maisha ya Sandra pamoja na kile ambacho kinaendelea. Swali la kujiuliza ni kwamba ni vipi ataweza kuishi na siri nyingi kiasi hicho, na siri hizo ambazo anaendelea kuishi nazo ndizo chanzo cha kuweza kupanuka kwa moyo wake na pia mishipa yake, kwa kuwa ametunza siri ya Suzy, hataki kumwambia mtu yoyote, na pia akatunza siri ambayo ipo kuhusiana na yeye kuhusu kumeza hizo dawa. Sasa hii kitu itaendelea kumharibu zaidi. Ni beta akamwambia tu John, na John ajue atasolve vipi hili tatizo. So kwenye episode ambayo tunatarajia inayofuata tuone ndoa ambayo ipo kati ya Sandra pamoja na John, na vipi kwa upande wa Winnie pamoja na King watamaliza vipi? Winnie ataamua kurudi nyumbani, King ataamua approach vipi? Au ndo vile akitaka kuichapa ataichapa tu hata kama Winnie asipoeleweka. Episode inayofuata inaenda kujibu kila kitu. Endelea kubaki nasi, endelea kufuatilia kwa sababu uchambuzi, analysis na recap kali zaidi kwa kile ambacho kinaendelea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Tuko na series ya Love Me Again. Tunaendelea kujuza kwa ndani zaidi series pamoja na uchambuzi wa kina. Endelea kufuatilia, endelea kusubscribe na pia usisahau kucomment, kulike, kushare. Hii ni Bongo Recap. Tuende kwenye comment section hapo niandike chochote kile ambacho umeweza kukiona kwenye hii Love Me Again. See you next time. Hii ni Bongo Recap.
Love me again, niende tena moyoni kwako nipate tena. Nimechoka kulia peke yangu. Baby love me again.
Mwisho wa siku Semeni anafariki dunia, na wengi walitarajia kwamba angeendelea, japo kuna maovu ambayo amefanya, lakini watu wengi wameweza kuumia kwa kile ambacho kimetokea. So ni so pain moment, ni msiba ambao umewagusa wengi sana, japo ni msiba ambao pia umewaumiza wengi sana. Lakini kwa upande wa Suzy wala hata ajali. Vipi kwa upande wako? John ameweza kuumia licha ya kile ambacho kimetokea, kwamba familia, baba yake wote, Naomi wameweza kuumia sana kwa kile ambacho kimeweza kutokea mara baada ya kuweza kufariki kwa mama yake na John. Ingekuwa wewe ni John, ungehuzunika kama alivyohuzunika licha ya matukio yote aliyofanya? Ndio ikumbukwe kwamba tenda wema nenda zako, Usingoje malipo kabisa. So hii series leo bana, episode hii naenda kuielezea nikiwa na sad moment kwa kuwa tayari tumempoteza Semeni na hii tamthilia ilikuwa inamhitaji pia Semeni ili mradi mambo yaweze kuwa ya moto zaidi. Sasa unaona wale wote ambao wanahusika kwenye kutoa siri ya Love Me Again ambayo inamuhusu Suzy wanaendelea kupotea. Sasa swali la kujiuliza ni kwamba hii series itaishaje ishaje? Kwa maana tunakoelekea huku sasa hata Naomi naye atapotea. Kwa maana sasa hivi waliobaki wanafahamu siri ya Suzy hadi sasa ni Naomi, anajua Sandra kiasi chake, lakini John pamoja na Tanu hawafahamu kabisa. Hivyo akifahamu itakuwaje? Hebu niandike kupitia comment section hapo. Karibu sana, hii ni Bongo Recap. Kama ni mara yako kwanza kutazama chaneli yetu, basi tumia sekunde chache tu kwa ajili ya kubonyeza neno subscribe ili mradi mambo yaweze kwenda poa zaidi na uweze kupata uchambuzi analysis wa tamthilia hii ya Love Me Again, ikiwa ni mwendelezo wa kile ambacho tunakisikiliza na kile ambacho tunakifuatilia kwa kina zaidi. So endelea kufuatilia, endelea kubaki nasi. Hii ni Bongo Recap. Kila kitu ambacho kimetokea inabidi tushukuru tu, japo wapo sana ambao wameumizwa na kifo cha Semeni. So wewe kama miongoni mwa wale watu ambao wameumizwa na hichi kifo, basi tuende kwenye comment section hapo uniambie kwamba umeumizwa kwa asilimia ngapi na kwa nini umeamua kuumia baada ya Semeni kufariki. Tunafahamu kwamba Semeni amefanya maovu mengi sana, ameweza kumkosea sana Mr. Tano, amemkosea John sana, hadi akazaa na mtu mwingine, lakini bado anaendelea kuwa mama. So kitu gani ambacho kitakufanya wewe hadi umeona kwamba Semeni ni wa muhimu na asingefariki kwa sasa? Kwa upande wa King pamoja na Winnie mambo yamekuwa ni mubashara, lakini sasa kitu ambacho kimekuja kuharibu tena na naona kinaenda kupoteza kabisa ule mtazamo ambao upo ni kwamba King bado anawasiliana na Sandra, na kitu ambacho kinamuumiza zaidi Winnie ni baada ya pale Sandra kuweza kuongea na King. Yani King kila siku lazima amtafute Sandra, kitu ambacho kinamfanya aonekane kuwa na wivu zaidi, kwa kuwa Suzy pamoja na King walishawahi kudeti, lakini sasa hivi King pamoja na Sandra walishawahi kudeti, lakini hao wote wamepita na sasa yupo Winnie. Lakini Winnie anapewa asilimia chache sana. Imekuwa kama vile King anamtumia Winnie bila kuwa na advantage yoyote ile. Mara ya kwanza kabisa King aliichapa bila kutoa chochote kile, na baada ya kuichapa alianza kumlalamikia sana kwamba kwa nini umefanya hivi, wewe ni malaya hivi na hivi. Lakini season ya pili ilichokuja kufuatia ni kwamba King alimuhitaji mwenye Winnie, na hii ilikuja baada ya kauli ya babake na Sandra kumwambia kwamba hatakiwi tena kufanya uhusiano wa kimapenzi kati yake pamoja na bidada Sandra. So moja kwa moja King akaona okay, isiyo mbaya sana, acha mimi nijipatie kile ambacho nahitaji kupata. Lakini kwa upande wa Winnie anaonekana kupata wivu sana, kama ikiendelea hivi hivi itakuwaje kwenye mpango yake, maisha yake na mikakati ambayo ameweza kuifanya itaweza kuharibika moja kwa moja. Endelea kufuatilia hii ni Bongo Recap. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama, basi tumia sekunde chache tu kwa ajili ya kubonyeza neno subscribe. Asante. So tunakuja moja kwa moja kwa Mr. Tano. Mr. Tano ameamua kuvunja ukauli na kuweza kuweka wazi kuwa Sandra pamoja na John wanaenda kufunga ndoa rasmi. Hakuna tena mkanganyiko, hakuna tena utata ambao utaweza kutokea, kwa kuwa Mr. Tano ameweza kujifunza mambo mengi sana baada ya kufariki kwa mke wake wa zamani ambaye alikuwa ni Semeni, na kile kitu ambacho kinaendelea kwa sasa kitabaki kwenye historia na kwenye rekodi, kwa kuwa tayari Semeni ni miongoni mwa watu bora zaidi. Semeni alibadilika, na ndio maana Mr. Tano anajutia sana kwa nini ameweza kuachana na Semeni na kwa nini alishindwa kumsamehe. Huenda yeye Mr. Tano amepelekea pia kuchangia kwa Semeni kuweza kunywa sumu, lakini chanzo hadi sasa hivi hakijajulikana. Ule ujumbe ulioandikwa na Semeni ulikuwa unamaanisha nini? Ulikuwa unaandikwa kwa ajili ya kutoa taarifa kwamba yeye atajiua kutokana na kitu fulani, ama ule ujumbe ulikuwa unaandikwa kutokana na ishu zingine kabisa? Hadi sasa hivi swali la kujiuliza ni kwamba imekuwaje kuwaje, ametumia vitu gani hadi akafa? Tunabidi tufahamu kwamba kwa kina ametumia nini mpaka akaweza kufariki dunia, kwa kuwa sio kitu cha kawaida kwa hiki ambacho kimeweza kutokea. Lakini tuliona kwamba kulikuwa na karatasi ambayo Masairo pamoja na mke wake waliweza kuisoma, lakini bado hatujafahamu hasa changamoto kubwa ilikuwa ni nini. Lakini inaonekana Mr. Tano anajutia na pia kumruhusu John aweze kuoana na Sandra. Utahisi hii sherehe ifanyike lini? Kama unahitaji ifanyike kwenye episode inayofuata, basi tuende kwenye comment section hapo, andika tu bana, mimi nataka ndoa ya Suzy pamoja na John imeshavunjika rasmi, sasa ni ndoa ya Sandra pamoja na John? Twende kwenye comment section hapo. Hii ni Bongo Recap. Kile kitu ambacho kinaendelea, Sandra kumbe anamficha John kwa kile ambacho kinaendelea, kwa sababu Sandra sasa hivi ana matatizo ya moyo na moyo wake unaonekana umetanuka sana tena sana tena sana. Sasa itakuwa ni hatari zaidi kama ikiendelea maisha yake yalivyo sasa. Wapo wengi ambao wanaendelea kufuatilia hiki kitu, na pia Sandra hataki kabisa kumweleza John kile ambacho kinaendelea, na mara kadhaa ameshajaribu kumwambia kama ikitokea anaumwa ugonjwa ambao anaenda kufariki atajisikiaje, lakini John hataki kabisa kusikia kuhusiana na hizo story, na ndio maana yeye huwa ana focus kwenye engo moja tu ya kutekeleza kila kitu kikae sawa, ili mradi mambo yaweze kwenda poa. Sasa kwa huu ugonjwa ambao anaumwa, mishipa yake imetanuka, moyo wake hivyo inaonekana ni hatari sana, na muda wowote wanakuambia wazungu anytime inakuja kutokea jambo la kutokea ambalo litakuwa ni hatari kwenye maisha ya Sandra pamoja na kile ambacho kinaendelea. Swali la kujiuliza ni kwamba ni vipi ataweza kuishi na siri nyingi kiasi hicho, na siri hizo ambazo anaendelea kuishi nazo ndizo chanzo cha kuweza kupanuka kwa moyo wake na pia mishipa yake, kwa kuwa ametunza siri ya Suzi, hataki kumwambia mtu yoyote, na pia akatunza siri ambayo ipo kuhusiana na yeye kuhusu kumeza hizo dawa. Sasa hii kitu itaendelea kumharibu zaidi. Ni beta akamwambia tu John na John ajue atasolve vipi hili tatizo. So kwenye episode ambayo tunatarajia inayofuata tuone ndoa ambayo ipo kati ya Sandra pamoja na John, na vipi kwa upande wa Winnie pamoja na King watamaliza vipi? Winnie ataamua kurudi nyumbani, King atamuapproach vipi? Au ndo vile akitaka kuichapa ataichapa tu hata kama Winnie asipoeleweka. Episode inayofuata inaenda kujibu kila kitu. Endelea kubaki nasi, endelea kufuatilia kwa sababu uchambuzi, analysis na recap kali zaidi kwa kile ambacho kinaendelea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Tuko na series ya Love Me Again. Tunaendelea kujuza kwa ndani zaidi series pamoja na uchambuzi wa kina. Endelea kufuatilia, endelea kusubscribe na pia usisahau kucomment, kulike, kushare. Hii ni Bongo Recap. Tuende kwenye comment section hapo niandikie chochote kile ambacho umeweza kukiona kwenye hii Love Me Again. See you next time. Hii ni Bongo Recap. Mwisho wa siku Semeni anafariki dunia na wengi walitarajia kwamba angeendelea, japo kuna maovu ambayo amefanya, lakini watu wengi wameweza kuumia kwa kile ambacho kimetokea. So ni so pain moment, ni msiba ambao umewagusa wengi sana, japo ni msiba ambao pia umewaumiza wengi sana. Lakini kwa upande wa Suzi wala hata ajali. Vipi kwa upande wako? John ameweza kuumia licha ya kile ambacho kimetokea, kwamba familia, baba yake wote, Naomi wameweza kuumia sana kwa kile ambacho kimeweza kutokea mara baada ya kuweza kufariki kwa mama yake na John. Ingekuwa wewe ni John, ungehuzunika kama alivyohuzunika licha ya matukio yote aliyofanya? Ndio ikumbukwe kwamba tenda wema nenda zako, usingoje malipo kabisa. So hii series leo bana, episode hii inaenda kuielezea nikiwa na sad moment kwa kuwa tayari tumempoteza Semeni, na hii tamthilia ilikuwa inamhitaji pia Semeni ili mradi mambo yaweze kuwa ya moto zaidi. Sasa unaona wale wote ambao wanahusika kwenye kutoa siri ya Love Me Again ambayo inamuhusu Suzi wanaendelea kupotea. Sasa swali la kujiuliza ni kwamba hii series itaishaje ishaje? Kwa maana tunakoelekea huku sasa hata Naomi naye atapotea. Kwa maana sasa hivi waliobaki wanafahamu siri ya Suzi hadi sasa ni Naomi, anajua Sandra kiasi chake, lakini John pamoja na Tanu hawafahamu kabisa. Hivyo akifahamu itakuwaje? Hebu niandike kupitia comment section hapo. Karibu sana, hii ni Bongo Recap. Kama ni mara yako kwanza kutazama chaneli yetu, basi tumia sekunde chache tu kwa ajili ya kubonyeza neno subscribe ili mradi mambo yaweze kwenda poa zaidi na uweze kupata uchambuzi analysis wa tamthilia hii ya Love Me Again, ikiwa ni mwendelezo wa kile ambacho tunakisikiliza na kile ambacho tunakifuatilia kwa kina zaidi. So endelea kufuatilia, endelea kubaki nasi. Hii ni Bongo Recap. Kila kitu ambacho kimetokea inabidi tushukuru tu, japo wapo sana ambao wameumizwa na kifo cha Semeni. So wewe kama miongoni mwa wale watu ambao wameumizwa na hichi kifo, basi tuende kwenye comment section hapo uniambie kwamba umeumizwa kwa asilimia ngapi na kwa nini umeamua kuumia baada ya Semeni kufariki. Tunafahamu kwamba Semeni amefanya maovu mengi sana, ameweza kumkosea sana Mr. Tano, amemkosea John sana, hadi akazaa na mtu mwingine, lakini bado anaendelea kuwa mama. So kitu gani ambacho kitakufanya wewe hadi umeona kwamba Semeni ni wa muhimu na asingefariki kwa sasa? Kwa upande wa King pamoja na Winnie mambo yamekuwa ni mubashara, lakini sasa kitu ambacho kimekuja kuharibu tena na naona kinaenda kupoteza kabisa ule mtazamo ambao upo ni kwamba King bado anawasiliana na Sandra, na kitu ambacho kinamuumiza zaidi Winnie ni baada ya pale Sandra kuweza kuongea na King. Yani King kila siku lazima amtafute Sandra, kitu ambacho kinamfanya aonekane kuwa na wivu zaidi, kwa kuwa Suzy pamoja na King walishawahi kudeti, lakini sasa hivi King pamoja na Sandra walishawahi kudeti, lakini hao wote wamepita na sasa yupo Winnie.